Ndugu mgeni rasmi, risala fupi ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa mteja. Mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wetu wa mkoa, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi mliopo, washiriki kutoka DUWASA, halmashauri ya jiji, ndugu washiriki kutoka DUWASA, CHF, washiriki wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayoongozwa na WAUVI, natambua uwepo wa Amani Kwanza, Wanawake na Samia, Jukwaa la Wanawake Kuwezesha Kiuchumi, natambua uwepo wa kampuni ya Airtel, natambua uwepo wa kampuni ya JVM Investment, natambua uwepo wa kampuni ya Bisuya, natambua uwepo wa Magwaga, natambua pia uwepo wa Fina Kids Events, natambua uwepo wa Malot Wine, natambua uwepo wa Balepo Wines, natambua uwepo wa MC Mnene Events, natambua uwepo wa wafanyabiashara na wajasiriamali wote, viongozi wa dini wote mliopo, machifu wa mkoa wa Dodoma, ndugu waandishi wa habari wakiongozwa na AFM Radio, Digital, A Digital, Ngasa TV na vyombo vingine vyote mliopo. Wageni wote waalikwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa pamoja siku ya leo. Vile vile napenda kukushukuru sana wewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu kwa maslahi mapana ya mkoa wa Dodoma na taifa kwa ujumla. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wageni wote mlioalikwa na kufika ama kutuma wawakilishi wenu siku ya leo, ikizingatiwa mmeacha majukumu yenu na kwa kutambua mchango wa sherehe ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja ambayo huadhimishwa duniani kila mwaka wiki ya kwanza ya mwezi wa 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, sherehe hii ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa mteja duniani huadhimisha kila mwaka mwanzoni mwa mwezi wa 10. Tunafahamu maendeleo ya sekta binafsi, serikali, wafanyabiashara na wajasiriamali yanachochewa sana na huduma bora kwa wateja. Kwa kutambua hilo, Customer Satisfaction Development Limited CSDL kwa kushirikiana na mashirika mengine ikiwa ni pamoja na ofisi yako ya mkuu wa mkoa, halmashauri ya jiji, DUWASA, WAUVI, FM Radio, A Digital, Airtel na wadau wengine tuliowataja hapo juu, tumeamua kuadhimisha wiki hii katika viwanja hivi vya Nyerere Square ili kujenga uelewa mpana kwa watoa huduma wote wa ndani ya mkoa wa Dodoma na kanda ya kati kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya sherehe hii ni kama yafuatayo. Moja, malengo ya sherehe hii ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja ni kubadilisha utamaduni katika utoaji wa huduma kwa sekta zote binafsi na serikali ili kuwafanya watoa huduma kuwa na mtazamo wa kuwajali wateja wao. Mbili, kuboresha utoaji wa huduma kwa wateja wa taasisi husika na wananchi kwa ujumla. Tatu, kuongeza uwajibikaji na uitikio wa utoa huduma wa sekta zote katika kuwahudumia wateja kwa kuweka viwango vya huduma ambavyo watoa huduma wa taasisi husika watawajibika kuvitekeleza. Sambamba na malengo haya, tumeandaa tuzo za ubora na uzoefu wa utoaji huduma Afrika Mashariki, yani East Africa Customer Experience Awards, zitakazotolewa mwisho wa mwezi huu wa 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na malengo tajwa hapo juu, tuna changamoto zinazotukabili. Moja, gharama za maandalizi na uendeshaji wa tukio hili la wiki ya huduma kwa wateja sambamba na zoezi la utoaji wa tuzo za ubora wa uzoefu wa utoaji huduma linalotarajiwa kufanyika mwishoni wa mwezi huu. Pili, bado wadhamini wa sherehe hii ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja bado ni wachache. Na mwisho sio kwa muhimu, wananchi bado hawana elimu ya kutosha kuhusiana na wiki ya huduma kwa wateja na utoaji huduma bora kwa wateja hususan wajasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, hitimisho. Leo hii tarehe 4 mwezi wa 10 2023, Unaenda kutuzindulia tuzo za ubora na uzoefu wa utoaji huduma Afrika Mashariki na kutufungulia rasmi wiki ya huduma kwa mteja iliyoanza tarehe 2 mwezi wa 10 2023 na kuhitimishwa tarehe 8 mwezi wa 10 2023. Sambamba na hilo, tunakukaribisha wewe na ofisi yako kwenye bonanza la michezo itakalofanyika katika uwanja wa Mtekelezo siku ya Jumamosi ya tarehe 7 mwezi wa 10 2023 kuanzia saa 12 asubuhi. Ukiachilia mbali michezo itakayokuwepo, na tutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu kati ya polisi na waendesha bodaboda. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa nirudie tena kukushukuru sana wewe kwa kukubali na kutenga muda wako na kuona umuhimu wa jambo hili. Pia tunawashukuru wadau wote wetu walioshiriki, waliokubali kuja na kushiriki katika uzinduzi wa wiki hii ya huduma kwa wateja. Huduma bora kwa mteja ni msingi wa maendeleo ya taifa letu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana